Ameachwa na Posh Queen au wameachana, mpaka leo hii bado analia kwenye Insta story, hajatuambia wala hajapata wa ubavu wake.
Zingueni tu. Kuna kadogo kama malaya kama kale. Yaani unataka kuamini kabisa kwamba yeye ama kuna mwanamke atakayemtaka akamkataa. Mimi hapa nilipo binafsi, mimi hapa Niva mimi. Mungu wangu wa pili ni mama yangu. Mtu kwenda kanisani kaamua yeye mwenyewe. Sawa ni Muislamu, kaamua kwenda kanisani, kaamua yeye mwenyewe.
Karibuni bana mshikaji wako Hamo. Tunafahamu jina lake ni Rajab, si ndio?
Naam, naam.
Ameonekana akiwa kwenye madhabahu akiombewa na mashehe mbalimbali na mashabiki mbalimbali, wamemind sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kama brother Harmonize kwenda kusali kanisani, kwako wewe kwanza umeipokeaje?
Ah, bwana kila mtu hii nchi huru bwana. Kwa kwenda kwenye madhabahu kuomba sawa. Sababu sikaenda kuomba Mungu bwana, mimi mwingilie mtu uhuru wake ya nini? Kama kaenda kuomba katika madhabahu it's okay, kaenda kuomba. Sikaenda kuomba Mungu. Mungu ni mmoja. Wakristo Waislamu wanaamini Mungu huyo huyo mmoja. Kwa hiyo ni kawaida. Mbona sasa hivi tunapendana, mwanamke Mkristo, mwanaume Muislamu na mnazaa.
Kuna watu wamesema Harmonize amezidi kutafuta kiki sana.
Sasa kwenda kanisani na kutafuta kiki gani? Mimi hapa nilipo binafsi, mimi hapa Niva mimi. Mungu wangu wa pili ni mama yangu. Ukimtoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wangu wa pili duniani ni mama yangu. Sababu yeye kaniweka tumboni miezi 9, ningelikuwa napumua nini najiulizaga muda mwingine nimekaa hivi, ukijibana tu hivi dakika tu hivi unataka kuachia. Lakini tumboni Mnyamwezi umekaa kudadadeki miezi 9, hamna hisia, hamna chochote, chai maugali na kufuata huko huko, afu kila kitu kibabe yani. Alafu nimetoka duniani salama. Maana mama ni Mungu wa pili duniani. Kwa hiyo mimi labda sijaliongelea katika engo gani au mashauri maende katika kitu gani. Cha pili, mtu kwenda kanisani kaamua yeye mwenyewe. Sawa ni Muislamu, kaamua kwenda kanisani, kaamua yeye mwenyewe. Kuna Waislamu wangapi wanakula kitimoto? Wangapi wanakula kitimoto? Waislamu wangapi wanakula kitimoto? Hivi ni mimi nakula kitimoto. Na ni Muislamu ndo Zuberi Mohamed. Na nakula kitimoto. Nakula ndio kitimoto. Kwa nini nikatae? Na mimi naitwa Zuberi Mohamed lakini nakula kitimoto. Kwa hiyo sisi Waislamu usisingizie mtu akiamua kufanya maamuzi yake mwache afanye. Kaenda kanisani Harmonize, kaenda kanisani haya. Kakukamata wewe umeenda kanisani. Haya. Tuna vitu vingapi tunavila sisi? Umeelewa hapo? Na tunavitafuna. Kwa viko vingi tu. Mtu sasa hivi akiamua kuishi maisha yake, yeye mwache aishi maisha yake, mradi tu hakukeli wewe.
Niva, uogopi kusema wewe ni Zuberi bin fulani na unakula kitimoto?
Naam. Mimi nakula kitimoto. Sijaanza.
Au hujawahi kuingia msikitini
No. Sijaanza juzi wala jana. Mimi Mnyamwezi nimechanganyika dini mbili. Mimi babu yangu mzaa mama ni Mkristo. Babu yangu mzaa baba ndo Muislamu. Na mimi katika ukoo wangu na kutoka upande wa mamani kwangu mimi Wakristo wengi. Kakangu anaitwa John, mjombangu Sonjela, mjombangu Iklendi, Kingi Mapilao, mjombangu Jalome. Si umenielewa? Hao ndo wajomba zangu, mama mkubwa Suma Mwanaeli, sijui nani. Hao ndo mama zangu. Yaani mamangu mimi familia yake wote ni Wakristo. Si umenielewa? Mama mwenyewe ndo aliamua kubadilisha dini baada ya kupendwa na baba, na akaamua kubadilisha dini ndo kuwa Muislamu. Na wala babu hajaweka mipingamizi yote kwamba sitaki kubadilisha dini. Mama mwenyewe aliamua kubadilisha dini. Kwa sababu anasema mwanamke hana dini. Mama mwenyewe ndo akaamua kufuata Uislamu na kunizaa mimi nikiwa Muislamu.
na unakula kitimoto?
Na anabonda vizuri sana, nikitoka hapa naenda kuiagiza. Si chakula.
Si haramu?
Haramu unaosema wewe, mimi hapa sijaiona haramu yake ni nini na wala siitetei. Mimi ninachojua nakula hainidhuru, sina shida nayo basi. Kuna masamaki kibao baharini ukiyafuatisha kidini hayaruhusiwi kuliwa na tunayabonda. Hiyo ni kweli kabisa, kambale sio nani nani vingi tu. Sasa tutafanyaje? Basi haya tunakula makuku mavibudu haya, tunagonga makuku, wanawake wanachinja. Nimeenda huko Njombe sio wapi, wanawake wanachinja kuku wenyewe chap na anaweka babani, bwana nikie paja na unakula. Sasa ukisema ufuatishe dini ndugu yangu utaumia kichwa. Vingi tunakosea. Na hata mashehe wenyewe wengi wanakosea kwamba sio tu kitimoto, sio tu mtu kuamua kwenda kubadilisha dini, sio kuamua kwenda kanisani. Mimi nikiamua sasa hivi naenda kanisani kusali, naenda kanisani. Hao wanaosali kwa Mwamposa, mbona Wakristo na Waislamu wote wanasali kwa Mwamposa? Mbona hamna mtu ambaye kaenda kumlalamikia kwamba kwa nini watu waenda kuombewa kwa Mwamposa? Sasa si maamuzi ya mtu. Matatizo yangu nimeona inaponeshwa na hii. Mimi kitimoto nakula kama dawa kwangu.
Na bonda na napaka mafuta yake vizuri tu, najipaka kwenye uso msafi na lala. Msioni mchawi, sioni chochote. Sasa niende kwa mganga na katu kuna mboga tiba hapa. Niende kwa mganga nikachukulia mahela yangu kibao. Mganga anataka kuku na mchele kilo 4 na nazi. Kwa kwangu nataka kukipiga chakula chini njia panda. Sasa ile silana kabisa ile.
Wakati kuna kitimoto.
Na katu ile nazi kabisa atakuwa kuanguliwe mtu aweke tu ipiko na ubwabwa unaichukua ndio kuibamiza njia panda. Mbona tulalamike hapo chakula nenda kupigwa njia panda? Kitimoto ipo na bonda na nalala vizuri. Interview imeisha, vitu vingine visio vya kuweka utanitafutia ugomvi na mashehe. Nani bwana mimi mpenzi wangu analalamika.
Tumalizie cha mwisho, tumalizie cha mwisho basi. Sawa, cha mwisho basi hichi.
Mpenzi wangu analalamika.
Wewe ukisha kuaga umejipata, unasahau wenzako kama wana shida. Tumalizie cha mwisho hichi.
Hakuna cha mwisho kipi tayari mambo yashaisha.
Update yoyote kuhusiana na Harmonize, kwa sababu toka amesema, toka ameachwa, sijui kaachwa, sijui kutoka kaachana na Poshi mpaka leo hii bado analia kwenye Insta story kama kaka yake wa karibu.
Kaachwa na nani?
Toka ameachwa na Posh Queen au ameachana mpaka leo hii bado analia kwenye Insta story, hajatuambia wala hajapata wa ubavu wake.
Ana zingueni tu. Kuna kadogo kama malaya kama kale. Yaani unataka kuamini kabisa kwamba yeye ama kuna mwanamke atakayemtaka akamkataa. Ana lolote bwana, najibu nani Pimbi nani ananitafutia nini? Mr. Pimbi nani ananitafutia nini mimi?
Mkaigize.
Sasa mimi nikaigiza na Pimbi. Kuna muda niliigiza nani nikajikuta nimejikwaa. Nini? Nimejisahau kabisa kama Pimbi yuko chini. Yaani si nimesha siku tumekaa nikawa nimeinuka. Sasa nimejisahau kabisa naondoka nimejikwaa. Kuangalia chini kumbe Pimbi. Nikajua kisiki. Nimejikwaa Pimbi kanifanya nimejikwaa. Huyu hapo umeona hataji huyu hapo. Nimejikwaa hapa si nimecomment nimeweka nini kamekuja kamecheka sasa hivi si umeona? Yaani mfupi hadi kwenye comment zake. Unajua Pimbi ni mfupi hadi kwenye comment zake. Yaani wewe Pimbi wewe ni mfupi hadi kwenye comment zako. Comment yako ni vifupi fupi. Viemoji vyako ni vifupi. Yaani WhatsApp wametoa viemoji vyao lakini viemoji vya Pimbi ni vifupi kama yeye mwenyewe. Kunifollow hii interview najisemea hapa hapa. Msisahau kunifollow katika TikTok yangu natumia Niva Super Mario namba 5. Yaani unaandika ile Super Mario mwisho unaweka 5. Niva Super Mario, sio O, Super Mario mwisho unaweka namba 5. Yaani zile O kule mwisho ziwe 2 afu unaweka namba 5. Pia usisahau kunifollow. Sasa hivi nimerudisha account yangu, sasa nataka nirudishe mapumbavu pumbavu wote ni post huko kwenye Instagram yangu ya Niva Super Mario.
Mwambie kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza ndo ni si ndio hiyo my account.
Ongea kwa Kiingereza ulivyoongea.
Hivi. So come to my page, follow my page, and right now I'm going to posting very stupid content in my Instagram, Niva Super Mario Bab Bab boy. I'm going to post very madness in my account Instagram, because I know people you love me, but now I know people you bit nini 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 sijui tunasema bwana una interview gani tunafanya Kiingereza? Wewe unaanza nini unaanza kunioji mimi Kiingereza kunitia aibu? Unataka kuniumbua mimi? Mimi sio Shilole bwana. Interview imekwisha, mimi siwezi kufanya interview kwa Kiingereza, siwezi. Kwanza umenitisha kutoka Ujerumani.
Wewe si Super Mario.
Hata kama Super Mario ndo nifanyishe interview kwa Kiingereza. Wewe hapo unajifanya umetoka Ujerumani si wapi mdogo wangu na hii maki yako hii. Kwanza yenyewe beki imeandikwa Bongo Touch. Alafu Kiswahili na Kiingereza.
Haina Kiingereza. Haina wakilishi.
Sasa kwa hiyo unataka kunifanya mimi ni unioje kwa Kiingereza ili unione unataka kutumia ada ya babangu. Yaani mimi nitumie ada ya mzee kwenye interview yenu. Ah, hiyo ngumu, tuhojiane Kiswahili. Umeshindwa basi.